Adui mwombee njaa, ila kwa bahati mbaya adui anaendelea kushiba na kunawili. Kama wewe ulikuwa mmoja wa watu ambao walikuwa wanaiombea Morocco itolewe, pole sana. Na kama ulikuwa unaiombea Nigeria iende fainali, pole sana, maana wewe ulikuwa serious, ila wenzako hawakuwa serious kama wewe unavyodhani. Samueli Chukwueze huyu kaingia dakika 121 kwa ajili ya kazi moja tu, kwenda kupiga penati. Lakini angalia penati ambayo anaenda kupiga. Kwanza kaenda pale kama vile kaishashinda Ballon d'Or tatu, Champions League za kutosha, yani mchezaji fulani hivi mkubwa. Na hapa anaenda kupiga penati baada ya Morocco kukosa. Kumbuka mtu anayepiga penati baada ya mpinzani kukosa, mara nyingi hii penati huwa ngumu sana na mara nyingi watu huwa wanakosa, lazima uwe timamu. Sasa yeye kaenda kupiga penati, angalia penati ambayo anaenda kupiga. Wakati anaenda kupiga ile penati, kipa Yassine Bounou akaonyesha anaenda upande wake wa kulia. So hapa alikuwa na option mbili, abadilishe upande, apeleke upande wa kushoto wa kipa, au kama atapiga upande huo huo apige kwa spidi na kwa nguvu. Lakini bwana Samuel yeye akaamua kupiga upande huo huo na kwa nguvu ndogo. Kama ulikuwa serious na Nigeria aende finali, pole sana, maana wenzako hawakuwa serious. Achana na hiyo penati, akaja mwenzake bwana Bruno, ubeki wa kushoto ambaye alipiga penati ya nne. Huyu naye kafanya kosa hilo hilo. Penati zake nyingi huyu Bruno, hata ile game na Congo katika qualifications za World Cup anapigaga kushoto na alipiga kushoto akapata. Sasa katika penati hii sasa huyu Bounou ndo aliwahi kutoka kuliko hata ile ya kwanza, akawa anaenda kushoto kwake Bounou. Bwana Bruno naye baada ya kubadilisha upande au akapiga basi kwa nguvu, akapiga upande huo huo ambao Bounou yupo. Kama ulikuwa serious basi pole sana, Nigeria hawakuwa serious kwenda finali. So game over, Morocco amefanikiwa kufuzu finali ambapo atacheza na Egypt siku ya Jumapili Januari 18. Zile dua zako zihamishie kwa Senegal, huenda ukafanikiwa.